Eneo la Marathwada Bawi ni eneo baya kwa wakulima wa India. Kufeli kwa mazao na kupungua kwa kiwango cha maji kwenye ardhi kumesababisha kutokuwepo kwa usalama wa chakula na hata pesa. Mwaka 2018 idadi ya waliojiua iliongezeka na kufikia watu 947. Badala ya kutegemea kilimo kwa ajili ya biashara, wanawake waliamua kuweka ekari moja ya mashamba yao kwa ajili ya kukimu mahitaji ya chakula ya familia zao. Walisisitiza kwamba ardhi hizo ziandikishwe kwa majina yao binafsi.
नाही, घरी जितकं पाहिजे तेवढं सेंद्रिय पद्धतीने आपलं जे निमर्क आहे, दशपर्णी आहे, तिचीच आपल्याला फवारणी करायची.
Ninajivunia sana. Miaka 25 iliyopita nilianza kufanya kazi na wanawake hawa na kuweka akiba ya rupii 10.
मतलब मुझे बहुत proud होता है कि मैं जब 25 साल पहले ये महिलाओं के साथ काम करना शुरू की, saving करना बहुत मुश्किल की बात थी।
Lilikuwa jambo gumu mno. Leo hii wanawake hawa wanaweza kuweka akiba ya rupii 500.
आज वही महिलाएं 500 रुपये भी saving कर रही हैं।
Hiyo ni tofauti kubwa. Leo hii wanaweza kutumia sehemu kubwa ya pato lao kwa elimu ya watoto wao.
ये एक difference है। दूसरा, इनका जो income है उसका सबसे बड़ा पैसा बच्चों की education के ऊपर खर्च कर रहे हैं और वो अपने आप खर्च करते हैं, उनको अभी किसी को मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ती।
Wanatumia pesa zao wenyewe na sio lazima wapate ruhusa ya mtu mwingine.
Shirika lisilo la kiserikali la Swayam Shiksha Prayog linawahamasisha wanawake wengi kujiamini. Mafunzo wanayotoa kuhusiana na tabia nchi na kilimo yanasaidia kuhakikisha wanapata lishe bora na maji safi.
जोपर्यंत आपण करून दाखवत नाही आपल्यामध्ये काय आहे क्षमता, ते तोपर्यंत घरच्यांना पण विश्वास बसत नाही.
Tunahitaji kujiamini kwanza, iwapo tunataka familia zetu ziamini uwezo wetu.
आणि करून दाखवल्यानंतर आता सगळे मला विचारल्याशिवाय किंवा कुठले निर्णय जर घ्यायचे असतील शेतामधले किंवा बाहेरचे पण असं तर विचारल्याशिवाय ते घेत नाहीत असं.
Na kuwa nimefanikiwa sasa, familia yangu huulizia ushauri wangu kuhusiana na kila uamuzi unaohitajika kufanyika.
Katika eneo linalokumbwa sana na ukame, zaidi ya wanawake 41,000 ambao ni wakulima sasa wanaotumia mfumo huo wa ekari moja kwa ajili ya mahitaji ya chakula ya kifamilia.